Kuna sifa na mambo maalum ambayo kiongozi huyu wa daraja na ngazi yoyote ile atakiwa afahamu mambo haya ya kwamba lazima awe nayo ili apate kupeleka mambo yake uongozi vile inavyotakiwa. Miongoni mwa mambo haya, awe na sifa ya hifdhi na sifa ya elimu. Sifa ya hifdhi, kuhifadhi yale yote ambayo yatakuweko au atakabidhiwa katika mikono yake miongoni mwa amana. Kuna amana ya fedha, amana ya mali za watu, mali za umma zitakuja katika mikono yake. Yeye ni mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mali ile. Lazima awe ni hafidh, alim, mjuzi wa kupeleka mali ile ambayo amekabidhiwa. Hii mali atampa nani kwa kiasi gani? Nani anayestahiki, nani ambaye hastahiki? Itapelekwa kwa namna gani? Hisabu yake itakwenda vipi? Kila shilingi atakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yule aliyejitokeza katika uongozi akateuliwa na watu, watu wakamkubali kwamba wewe ndiyo kiongozi wetu, tumekupa masulia, aelewe ya kwamba miongoni mwa sifa na mambo ya wajibu atakiwa kuwa nayo ni sifa ya ukweli na sifa ya uadilifu. Yale ambayo uliwaahidi watu, nitawafanyeni na nitawafanyeni, ndio uyatekeleze leo. Na sifa ya uadilifu pasina kubagua, huyu ni kabila langu, huyu si kabila langu, huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu. Unasimamisha haki vile inavyotakiwa, haki ile inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa sifa ya mambo ya wajib na mambo ya wajib atakiwa kuwa nayo yule kiongozi mteule ni sifa ya kuwa mpole na watu, sifa ya kuwa mzuri na kuwa na rahma na watu. Sio ya kwamba leo umepata cheo, leo umechaguliwa kwamba wewe ndiyo kiongozi, watu unawapa kisogo, huko tayari kumsikiliza mtu yoyote, na unayemwona unamwangalia kwa njia ya madharau, unayemwona unampuza kwa sababu umekuwa kiongozi. Jana ulikuja kuambia watu na unyenyekea, ulikuwa mdogo, unawaambia watu jamani nichagueni, jamani niteueni mimi niwe kiongozi. Leo umeupata kiongozi, umekuwa na takabur, umekuwa na jeuri, la yambaghi. Unashuka chini vile vile, unasikiliza kila mdogo na kila mkubwa, unamhudumia kila mdogo kila mkubwa kwa uadilifu na kwa haki. Na kadhalika, la mwisho, huyo kiongozi ambaye ameteuliwa, mas'uli yoyote ambaye amebeba masulia ya madaraka yoyote, ya ngazi yoyote, ya mustawa wa aina yoyote, hata ya mustawa wa mitaani, lazima afanye bidii ya kuhakikisha ya kwamba wale watu waliomzunguka wa karibu wanaitwa bitana, wawe ni watu wema na watu wazuri, sio wahuni na wakora ambao ndio watakaokupa ushauri, kwa sababu utafanya mambo maovu, utafanya mambo yasiyofaa katika uongozi. Unaangalia watu ambao watanipeleka katika njia ya sawa. Nani ambaye atanitengezea mambo yangu? Nani ambaye atanipa ushauri mzuri ambao utaleta natija nzuri kwa watu, utaleta mafanikio kwa watu, na utawafanya watu waishi katika hali nzuri ambayo itawaridhisha. Haya, sifa hizi pamoja na nyinginezo ambazo wanazuoni wanazitaja katika sifa za uongozi zilipatikana katika viongozi wa salafu salih waliopita, miongoni mwao al-Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a.